Kwa jina naitwa Bonaventura Toto, ni mkurugenzi wa kituo cha watoto wenye ulemavu kinaitwa Huruma, ambacho kimekuwa ni mwandaaji wa kongamano hili la pamoja, tunaita Pamoja Consortium, na ambalo limeanza tarehe 17 na linakamilishwa leo linahitimishwa leo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Kwa ujumla tunashukuru kongamano limefikia malengo yake ambayo ilikuwa ni kuwakutanisha wadau wa watu wenye ulemavu. Na tumefikia malengo kwa ujumla kwa asilimia, naweza kusema hata 100%, kwa sababu wale wote ambao tulitarajia tulipendelea kufika wameshiriki. Tumekuwa na pande zote, upande wa serikali, NGO, watu binafsi, wazazi, na zaidi ya hapo tulihitaji kuwaunganisha hawa watu wawe kitu kimoja, na baada ya kuwa kitu kimoja tujue hoja zao, maswali yao yako wapi, wanahitaji nini zaidi, vitu gani ambavyo vinakuwa ni changamoto katika maisha yao ya kila siku. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni kama ni changamoto kwa washiriki wa kongamano hili la Pamoja Consortium, cha kwanza ni kuhusu huduma za afya, bima za afya za watoto na hasa wenye ulemavu. La pili ilikuwa ni upande wa elimu, elimu maalum zinazotolewa kwa watoto wenye ulemavu. Lakini lingine ilikuwa ni hizi huduma nyingine zinazotolewa kwa watu wenye ulemavu hasa wajasiriamali kama mikopo kwenye vikundi vyao ambavyo wanakuwa wamejiunga pamoja. Na sisi kama waandaaji ndio lilikuwa dhumuni letu tuvipate hivi, na hatuishii tu kuvipata. Lengo letu taka tuvifikishe kwenye vyombo husika, kama ni kwenye mashirika husika, taasisi za serikali. Na kongamano lijalo tunatarajia tutakuwa tumepata majibu ya hiki kilichofanyika siku ya leo.
Mimi ningeiomba serikali ingetunga sheria kali kwamba mtu anayemuua albino, anayemkata kiungo, basi na yeye mwenyewe angekuwa anakatwa kiungo chake. Lakini wanapotukamata wanatukata viungo, bado wanakamatwa wanapelekwa mahakamani. Leo utasikia kesi nani, kesi mara ndio hivyo, sijui mtu alikuwa na akili, mara saa zingine kuna mtu mmoja naye alikamatwa akinyoa nywele za mtu mwenye albino, kesi ilivyoenda mahakamani ikadai kwamba zilikuwa ni nywele za mdoli. Kwa kweli hivi vitu vinatuathiri sana.
Serikali pamoja na mashirika sio kwa kiserikali washirikiane kama kutengeneza vitu kama mipango ya makongamano kama haya, kukutanisha wazazi wa watu wenye ulemavu, kuwakutanisha watu wenye ulemavu ili kusudi kuwapa elimu watu waweze kuelewa na waweze kuona kwamba kumbe umuhimu wa hivi vitu ni upi.